Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari kubwa, habari ya moto iliyoweza kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii bana, dada wa taifa Mange Kimambi amezua gumzo kubwa baada tu ya kuanika taarifa nyeti katika application yake ya Mange Kimambi app. Bana, Mange Kimambi kwa asilimia kubwa sana watu wengi kwa sasa hivi taarifa zake huwa wanazipuuzia kwa sababu wanajua tu huyu Mange Kimambi anataka kurudi kwenye umbea hivi kwa kasi, lakini kwa asilimia kubwa sana taarifa ambazo Mange huwa anazitoa mara nyingi sana huwa anatafuta ushahidi ili mradi tu watu waweze kumwamini. Sasa kwa taarifa hii ambayo ameweza kuianika kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond, bana, imewashtua watu wengi sana, imewashtua mashabiki wa Zuchu na imewashangaza sana watu wengi. Bana, tunafahamu wazi kwamba Zuchu amejifungua mtoto wa kike na of course yeye kama Zuchu hatamani kabisa kuweka wazi kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tu familia yake haitaki, lakini pia hata yeye kama Zuhura hataki kabisa mtoto wake aweze kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, na ndio maana hii taarifa imeendelea kuwa siri, na sasa hivi Zuchu anaugulia maumivu ya kuachana na mpenzi wake au mume wake Diamond Platnumz, lakini bado ana furaha moyoni mwake kwa sababu huyo huyo Diamond ambaye wameachana amempatia mtoto, amemsababisha amekuwa mama, kwa hiyo lazima tu atamheshimu kwa sababu tayari ni baba wa mtoto wake. Sasa kuna jambo kubwa ambalo Mange Kimambi amelizungumza hapa, ameeleza wazi kwamba kitu ambacho kiliwahi kutokea kwa Hamisa Mobetto ni kitu ambacho kinakuja tena kutokea kwa Zuchu. Kivipi? Mange Kimambi ameeleza wazi kwamba kipindi ambacho Hamisa Mobetto anajifungua mtoto wake Dylan, bana, alijaribu na kujitahidi sana kuwaeleza familia ya Diamond kwamba huyu ni mtoto wenu, kwa nini mnamkataa, mambo kama hayo. Na mtu wa mwisho finally ambaye alitoa jibu la mwisho kabisa ni Mama Dangote. Mama Dangote aliweza kwenda nyumbani kwa Hamisa Mobetto kipindi hicho Diamond yupo Nazare, akaenda nyumbani kwa Hamisa kwa ajili ya kumwangalia yule mtoto, kwa sababu unajua hawa wazee wetu wa zamani wanakuambia kuna alama zao. Mwingine anakuambia masikio yetu yanakuaga hivi mtoto akiwa mchanga, mwingine anakuambia miguu yetu inakuaga hivi, mambo kama hayo. Sasa Mama Dangote alipoenda kwa Hamisa Mobetto akamwangalia mtoto akamwambia Diamond, huyu mtoto sio wa kwetu, kutokana na vile vigezo vya kizamani ambavyo yeye alikuwa navyo. Sasa unaambiwa, Mange anakuambia kitu ambacho Mama Dangote alikifanya kwa Hamisa kumwaminisha Diamond kwamba huyu sio mtoto wako ni kitu ambacho anakuja kukifanya tena kwa Zuchu, kwa sababu Mama Dangote hampendi Zuchu. Sasa Mange Kimambi anakuambia taarifa ambazo amezipata, Mama Dangote ameenda kumwangalia mtoto wa Zuchu, alafu akatikisa kichwa akamwambia Diamond kwamba hii sio damu yetu, jambo ambalo limewashangaza sana mashabiki wengi kwa sababu hatukuwahi kumuona Zuchu yuko na mwanaume mwingine. Hatujawahi kusikia skendo yoyote labda Zuchu ana mwanaume hivi, Zuchu amehangaika hivi. Tangu tumjue Zuchu katika hii game ya mziki, mwanaume ambaye tunamjua wa Zuchu ni Diamond Platnumz. Sasa hii taarifa imeshangaza sana watu wengi, na ndio maana mpaka dakika hii tunaona Diamond hajazungumza chochote kuhusiana na mtoto wake. Familia ya Diamond wakina Esma ndo hao wanaojiwa, wanasema Diamond ana watoto watatu tu, hana watoto wengine, mambo kama hayo. Kumbe kuna vitu ambavyo vinaendelea chini kwa chini katika familia ya Diamond, sisi hatuvifahamu, na kitu ambacho Mange amekizungumza hapa kiukweli kimewasikitisha sana mashabiki wa Zuchu, lakini kuna muda mwingine inabidi tu ukweli ukubaliwe. Mama Dangote inabidi akubali Zuchu ni mkwe wake, inabidi akubali yule mtoto ni mtoto wao. Basi hata kama Zuchu na Diamond wameachana, lakini kumkataa mtoto, kumkataa kiumbe cha Mungu, kitoto kidogo ajui chochote, jamani, sio issue. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.